Jacaranda. Na ningependa kuongelea historia ya Ruto kukemewa kila mahali akienda. Tunaambia Mr. Ruto, hao vijana hawana kazi, hao vijana hawana pesa, hao vijana wako na mabibi kwa nyumba, wako na watoto wanaenda shule. Na tunakwambia Mr. President, utakuwa huko State House unavaa makaunda suit na vijana hawana kazi, hawana pesa. Na tunakwambia Mr. President, ukiendelea hivyo vile unaendelea, hao vijana watakasirisha na wewe vibaya sana. Na tunakuomba, hatuna pesa hata kwa afford, hata chakula imetushinda. Hatuna hata shilingi 10, hata kubuy sukuma hatuwezi afford. Mr. President, tafadhali, tumefika mwisho, tafadhali tusaidie. Vijana wanateseka, vijana hata kununua githeri ya shilingi 10 hakuna. Vijana uko huko State House unakula nyama, unakula samaki, unakula mayai, unakula balanced diet. Si hata balanced diet hatujui hata vile inakaa. Uko na roster ya chakula, umepangiwa chakula unakula. Sisi tuko hapa hata tujui hata hapa, angalia vile tumekonda. Hatuna hata mwili. Mr. President, mahali uko tafadhali, tunateseka. Vijana hawana kazi. Uli promise kazi, vijana wanahangaika. Na ukiendelea hivyo Mr. President, tafadhali mahali uko, tunakukemea vibaya sana. Na tunakuomba mahali uko, pea vijana kazi. Vijana wapate vile wanaweza simama. Tafadhali Mr. President, Mr. Ruto, mahali uko, mahali uko tafadhali. Vijana wanateseka. Na tunaambia Farouk Kibet mahali uko, tafadhali, ni hata ukiniita huko State House, hata nikuje nifagie, nitakuja nifagie. Hata unipe hata kazi yako, hata unipe hata kazi ya kuosha magari huko State House, nitakuja nioshe. Tafadhali tunateseka. Asante sana.